Happy birthday to you. Happy birthday to
Jina langu ni Noella.
Happy birthday, dear Noella.
Sherehe za kuzaliwa ni muhimu sana katika maisha yangu.
Tunaona umecheka.
Hii ni nafasi ya mimi na familia yangu kujumuika pamoja.
Say thank you.
Lakini wakati mwingine kunakuwa na huzuni.
Kitu mimi
Ninakabiliana na kitu ambacho nilikifahamu nilipokuwa ninakuwa. Nilijua kuwa mwendawazimu ni mtu ambaye alikuwa ametumia dawa za kulevya na kuamua kuiachilia maisha yake.
Na ameamua kuithrow away.
Katika nchi yangu Kenya, moja kati ya watu wanne ambao wanatafuta huduma za afya ana tatizo la akili.
Ikate taratibu usije ukaiharibu.
Hiyo ni keki, wala si kiumbe hai.
Mara nyingi watu wenye matatizo ya akili huwa wanafungiwa badala ya kutibiwa. Na karibu watu 3,000 hujiua kila mwaka.
Na
Mimi ni mgonjwa na si kwa kutumia dawa za kulevya, nina maradhi ya akili. Na sasa mimi ni yule mwendawazimu ambaye watu wanamzungumzia.
Noella. Noella. Ni ya dhuhuri sasa. Na bado unalala. Noella atakuwa nyota. Kwa sababu atapona na ndoto yake itatimia. Hayo ndio maombi yangu.
Haya ndiyo maisha yangu sasa. Nimepimwa na kupatikana na maradhi ya hisia zinazobadilika. Sifahamu kikamilifu maana yake, lakini kile ninachoshuhudia mara kwa mara ni siwezi kubainisha tofauti kati ya mambo ya kweli na yale yasiyo kweli. Na ninajipata kusahau mambo. Ndiyo sababu yangu ya kurekodi hii. Labda mwishowe itanielekeza kuelewa ni nini kinafanyika kwangu.
Chukua watu wakiongea nini nini hivyo.
Hali haikuwa hivi. Usichukue karibu sana na uso wangu.
Sitopiga picha karibu.
Piga picha tofauti tofauti. Usirekodi moja kwa moja. Jaribu usitishe zingine. Nimekuwa nikipenda kusimulia simulizi zaidi kuhusu familia yangu, baba yangu, mama yangu na kaka zangu wawili wakubwa.
Unamwona?
Ndiyo. Ninarekodi kila kitu changu. Hata nilipata kazi katika kituo kimoja cha televisheni kinachotayarisha makala. Ninapenda kusimulia kuhusu watu, maisha na matukio. Haya ndiyo maisha niliyochagua.
Noella ni mwandishi wa habari na mtayarishaji wa filamu.
Kama mimi ni documentary
Kama mtayarishi wa filamu fupi, naweza kutumia ujuzi nilionao.
Kuhamasisha jamii kuhusu.
Kisha ndoto zangu zote zikatimia. Nilipata ufadhili wa masomo kusomea utayarishaji wa filamu Marekani. Niliukubali. Nilikubali yote. Chuo, marafiki. Hata nilipata kazi kwenye hicho chuo.
Nilifahamu nilizoea maisha haraka sana, lakini bado kulikuwepo na hisia moja ambayo singeweza kuikwepa. Hapa hapakuwa kama nyumbani. Mambo yalikuwa tofauti. Watu, utamaduni, chakula. Nikaanza kujiweka kando polepole kutoka kwa kila mtu na kila kitu. Nilijihisi mpweke sana. Siku moja niliamka nikiwa nimechangamka. Nilitaka kuiandalia familia yangu chakula. Hii ingekuwa sherehe kubwa ajabu. Niliwapigia simu nikiwaambia jinsi nilivyokuwa na furaha kwa sababu walikuwa wanakuja kuniona. Hakuna aliyekuwa anakuja. Hakukuwa na sherehe. Nilikuwa peke yangu. Kila kitu kilisimama. Kulikuwa na ukimya. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kuwa katika hali hii. Niliamka nikajipata kwenye wodi ya walio na matatizo ya kiakili huko Carolina Kaskazini. Hawakuniambia tatizo lilikuwa nini. Waliniruhusu kwenda nyumbani, lakini mambo hayakuwahi kuwa sawa tena. Kwa muda wa chini ya wiki moja hivi, nilirudi tena hospitalini. Niliwacha chuo na kurudi nyumbani. Sasa hivi nimekwama nyumbani.
I'm now stuck home, struggling, struggling.
Napata wakati mgumu sana kufanya kazi.
I find myself spending time with this guy and watching YouTube videos.
Nautumia muda wangu nikiwa na paka huyu na kutazama video za YouTube.
Asilimia 75 ya Wakenya hawana uwezo wa kupata matibabu ya maradhi ya akili, na ni asilimia 0.7 ya hospitali zinatoa huduma za matibabu ya maradhi ya akili.
And only 0.7% of hospitals provide mental health care services in the country.
Watu wanaogopa sana na kuona haya kusema kuwa wao ni binadamu wenye matatizo kama mfadhaiko au matatizo ya akili au tatizo la kihoro, jambo linalowafanya kuona ni bora wakae nyumbani tu.
Tafakari hili. Unaishi nusu ya maisha yako ukiwa umefungwa kwa mnyororo, kwenye kitanda au mti, kwa sababu una tatizo la akili.
Chained to a bed or to a tree because you have a mental illness.
Hii ndio ilikuwa mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 52 ambaye aliishi na tatizo la akili, maradhi ya akili ambayo amekuwa nayo tangu akiwa na umri wa miaka 15.
Well, this was the reality for a 52-year-old man who lived with schizophrenia, which is a severe form of mental illness since he was 15 years old.
Watu 483 walijua katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita.
483 people died of suicide within the last 3 months, a worrying trend that cycles us back to the conversation around mental wellness and care.
Mwenendo unaotia hofu, na tunarejea tena kuangazia suala la maradhi ya akili na jinsi ya kulishughulikia.
I feel that the only time that people like me are
Ninahisi kuwa wakati tu ambapo watu kama mimi wanatambulika au kuonekana
recognized or seen is when things go horribly wrong.
ni pale mambo yanapoharibika kabisa.
It's only when people are having a relapse or suicidal, and it breaks me.
Ni pale ambapo watu wanaugua tena au pale wanapotaka kujiua. Inanivunja moyo kabisa. Kwa kweli inavunja moyo.
It really.
Nchini Kenya, watu wenye maradhi ya akili huwa wanabaguliwa. Ilivyo sasa, katiba ya Kenya imebainisha watu wasio na akili nzuri. Tamko baya ambalo linatumika kuwabagua watu kama mimi. Linatumika kutunyima nafasi ya kuzungumza katika kutetea haki zetu. Sisi na familia zetu tunabaki kutafuta suluhu za matatizo yetu majumbani. Familia yangu imejikita sana kwenye dini na hukimbilia kanisa wanapopata changamoto.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Nililelewa nikihudhuria mafundisho ya kila Jumapili kanisani.
Mama yangu alihakikisha kuwa mimi na ndugu zangu tulianza sakramenti za kanisa Katoliki kama ubatizo na kipaimara. Tulikimbilia kanisani nilipokuwa na tatizo hili langu.
Ningependa kusema jambo. Tafadhali sema.
We really wanted this together with Noella.
Tulitaka hili mimi na Noella,
She got another attack, second one.
lakini akapata maradhi tena kwa mara ya pili.
It was
Hili lilitupa ufunuo kama familia.
a revelation to us as so we really wanted it.
Hivyo tulilitaka, watu wengi sana walipinga.
A lot of people have been against it. So
Tunakushukuru sana kwa kuja. Asante.
Yes. Yes.
Sijawahi kulia kwa sababu ya hali yangu. Sijawahi kulia juu yake.
Yes.
Lia sasa.
Lia sasa.
Yes.
Zaburi 23.
Lord, my shepherd, I shall not want.
Mbariki, mbariki Padre.
All the days of my life, and
Naweza kuona uchungu ulio machoni pa familia yangu.
forever and ever.
Wanaamini kuwa Mungu atasaidia. Naogopa kuwaambia hii inaweza kuhitaji hata zaidi ya maombi. Ninataka kuonyesha tu ulimwengu wangu ulivyo. Ndio nimeamka tu na ni saa 10 jioni. Zimesalia dakika chache ifike saa 11. Ninaona aibu. Ni dawa zangu zinazonifanya nisijue ni siku gani. Hivyo nitapumzika usiku mzima na bado niweze kulala mchana. Inaudhi kwa sababu unahitaji kufanya kazi, lakini dawa zako hazikuruhusu kufanya hivyo. Naam, karibu kwenye ulimwengu wangu.
Can feel the
Nahisi kuchomeka. Unanicheka?
Mimi siko sawa.
Ruka kamba.
Siko sawa. Mimi ni mvivu.
Hali ya hewa ni nzuri sana leo.
Ninahisi kuchoka na sijaruka kamba kwa muda mrefu. Siko sawa.
Umeongeza uzani.
Unamaanisha nini? Nimeongeza uzani haraka, lakini nimeongeza dawa mara tatu.
Wewe ni mnene.
Mimi si mnene, nina afya nzuri.
Yeye pia alikuwa mwembamba sana.
Ameongeza uzani mwingi.
Mnene, uko kama mimi sasa.
Umegundua kuwa mwili wangu ni mkubwa sasa?
Mkubwa sana.
Na huku niambia.
Wanawake huwa hawaambiwi kuhusu uzani wao kwa sababu hatutaki vita.
Nimeongeza uzani mkubwa hivi na huniambii.
Lakini nafahamu ni dawa ndio zimesababisha, sio? Mimi si daktari kuelewa namna ya kudhibiti hali hii.
Njoo nikuonyeshe namna ya kuruka. Unaweza, njoo nikuonyeshe. Kisha ni hivyo tu.
Unaelekeza miguu yako, mikono yako ilipo.
Noella
Noella alikuwa msichana wa kawaida. Alikuwa kama watoto wengine wote nilionao.
the other kids that I have.
I experienced a bit of mental illness with my late father-in-law, Noela's grandpa, and did not give it much attention.
Nilishuhudia maradhi ya akili kwa marehemu baba mkwe wangu ambaye ni babu yake Noella. Sikuangalia maradhi haya kwa makini hadi pale nilipoyashuhudia kwa binti yangu.
Not until now I experienced a bit of it with my own daughter. It's disturbing.
Inaumiza.
You can see somebody is sick, but cannot express how he is feeling.
Unamwona mtu akiwa mgonjwa, lakini hawezi kueleza anavyohisi.
Itazame picha hii. Sikuondoa yoyote. Wewe angalia tu. Ningeondoa moja ingekuwa hii. Kisha nikairejesha kwenye albamu.
Follow the instructions of the doctor, and with time, you see a miracle from your creator, because he created you for a purpose.
Fuata maelezo ya daktari, na kadri muda unavyosonga utaona maajabu kutoka kwa muumba wako, kwa sababu alikuwa na sababu ya kukuumba. Na ndiyo hivyo, Noella tuliyekuwa tunamfahamu sasa amebadilika.
Then there you are. The Noella we used to know has now changed.
Mabadiliko si kitu rahisi kukubali, hususan unapokuwa hukuyapangia. Maisha yangu yalikuwa yamebadilika na nilihitajika kuzoea ili niishi vizuri. Nilifahamu sikuwa peke yangu. Labda kuna wengine huko wanapitia hali kama hii yangu.
Hii ni afadhali.
Nywele hapa juu hazionekani.
Ndiyo kidogo, lakini utaendelea kuwa na wasiwasi kuhusu nywele. Ukitulia utakuwa sawa.
Au nikae hivi. Badala ya kuficha matatizo yangu, niliamua kuyaweka wazi. Nimeuanza mradi huu na sifahamu jinsi ya kuuendeleza.
Ni sawa, utaihariri.
Niliweka video kwenye makundi mbalimbali ya WhatsApp kueleza kuhusu niliyoyapitia. Na mara nikapata watu wenye matatizo kama yangu. Kundi la watu ambao waliweka wazi yale waliokuwa wanapitia. Unaweza kusema, hujambo, jina langu ni Phyllis na ninapenda kushughulika na masuala ya dhuluma za kijinsia na maradhi ya akili.
So maybe you can say, hey, my name is Phyllis. I'm passionate about sexual abuse and mental health issues. What do you like? The rule of thirds, look at the headspace.
Utaratibu wa kupiga picha, tizama nafasi ya kichwa. Ndiyo, hiyo ni sawa.
Watu wengi wanateseka kwa kukaa kimya bila kufahamu mahala pa kutafuta msaada. Nadhani niko tayari sasa.
You're now set? Is it now, do you feel like it's therapy for you to speak about your story?
Unadhani inaleta nafuu kuzungumzia maisha yako?
Inaleta, kila wakati unapozungumza au kuandika unapata nafuu, unahisi mabadiliko.
Kila mmoja anapata fursa ya kujipiga video na pia kuchukua video ya mwingine.
Everyone gets to film themselves and gets to film others.
Mzazi anaweza kuwalaumu kwa kujiua, lakini hawaelewi sababu ya kitendo hiki.
Kazi nzuri.
Umefanya vyema. Uko tayari?
So are you ready?
Ndiyo.
Hello, my name is Nicholas Odhiambo Osir, and I am a mental health survivor, and I'm also a mental health advocate, and I am a philosopher.
Ujambo, jina langu ni Nicholas Odhiambo Osir, na mimi nimepona tatizo la maradhi ya akili, na mimi ni mtetezi wa masuala ya afya ya akili. Mimi ni mwanafalsafa.
3 years ago, I was diagnosed with multiple mental illnesses.
Miaka 3 iliyopita nilipatikana na maradhi tofauti ya akili.
These are depression, depressive psychosis, induced psychosis, and bipolar.
Haya ni msongo wa mawazo, tatizo la akili linalosababishwa na dawa na maradhi ya hisia zinazobadilika.
I really lost my closest friends and some of my family members.
Rafiki zangu wa karibu pamoja na baadhi ya watu kwenye familia yangu walinikimbia.
What I needed most was the closeness of people to me.
Nilihitaji zaidi kuwa karibu na watu.
Sikuwahi kufikiria umuhimu wa Nick katika safari yangu ya kutambua kilichokuwa kinanitatiza akilini.
I was a hope within the whole community, to become a priest.
Kila mtu alitarajia ningekuwa kasisi.
So I went to Colombia and I stayed there for around some very few time.
Nilienda Colombia na kuishi kwa muda mfupi sana. Kwa bahati mbaya nilipata msongo wa mawazo.
Unfortunately, I got depression. I couldn't even open up to my family members because I knew that How will my people take me?
Singeweza kueleza familia yangu kwa uwazi, kwa Kwa sababu sikujua wangelipokeaje habari hizi.
Nick alikuwa rafiki yangu. Sote tunazo hisia kuwa tuliziangusha familia zetu. Kama mimi, alipata fursa ya kusafiri ng'ambo na pia kurudi nyumbani bila chochote. Hili si jambo linalokubalika kwa urahisi.
Nimemlea tangu mama yake alipoaga dunia. Sifahamu vizuri ni nini kilifanyika. Dada yangu alinipigia simu. Aliniambia kuwa Nick alikuwa Nairobi na hali yake haikuwa nzuri. Nilishangaa na kuwaomba waniletee mwanangu nijione mwenyewe. Ndivyo nilivyosema, niletee mwanangu nijione mwenyewe anaugua nini. Walisema kuwa alikuwa anaonekana kuwa na msongo wa mawazo na sasa ana kichaa. Na sasa anafanya mambo ya kiajabu ajabu. Nilijiuliza sasa huu huenda wazimu wa aina gani? Tulimleta hapa na nikaona alivyokuwa anateseka. Alipokuwa mdogo, nilimchukua na kumnunulia nguo mpya. Mungu umetenda maajabu. Asante Mungu. Nilikuwa nacheza kisha nikamwambia aje tusali. Tulipiga magoti na kusali. Tunashukuru Mungu. Nilijiambia hali hii ilikuwa ngumu. Wakati mwingine tulikuwa tunamfungia nyumbani, lakini alikuwa na nguvu. Alivunja komeo za milango hii yote. Tulimfungia katika nyumba hii, lakini akavunja mlango. Hivyo nilikuwa namfunga kwenye huu mti. Nikirudi nyumbani nilikuwa nampata. Wakati mwingine nilikuwa ninamfunga kwenye ule mti. Anajikunja na kulala hapo.
Utanifunga wapi tena bibi?
Hapa.
Kama Wakenya wengine wengi, hakuwa na msaada wowote wa maana. Ikambidi kuchukua hatua kali ili Nick awe salama.
Nilimfunga na kusali hapa. Huyo ni babu yako ambaye ulipewa jina lake. Yeye ni Nicholas ambaye ulipewa jina lake. Kwa nini asikubariki? Nilidhani atang'oa hii, hivyo nikaamua kumfungua.
Ulidhani ningeng'oa hiki kitu?
Nilihofia angeng'oa. Nilimfungua na kuanza kufanya hivi.
Hiki kitu kiko thabiti nyanya. Kiko thabiti kweli kweli.
Nilikaa kando yake hapa.
Nadhani tatizo katika mfumo wetu ni kupata sehemu ambapo mtu yuko tayari kukusaidia. Hilo ndilo swala kuu.
Lazima uwe kwenye hatari fulani ili uweze kupata huo msaada.
Kumaanisha nini?
Lazima ukubali kuwa tatizo lipo.
Nadhani hii inaanza na watu wanaokuzunguka. Wanachukuliaje hili? Wanaona aibu? Pindi tu wanapolionea tatizo kuwa ni aibu, wewe pia unalichukulia hivyo. Hivyo hakuna kupiga hatua. Kwa hivyo ni watu wote wanaokuzunguka.
Ni kuwa mstahimilivu na kukubali kuwa maisha ni safari ndefu. Sio kila mmoja anaweza hilo.
Kwa bahati mbaya, na kwa sababu hii unaweza kupata.
Kwa hivyo kuna swala la kumudu bei.
Ndiyo, dawa si za bei rahisi. Kupata daktari anayefaa si gharama ndogo. Tuna bahati kwa sababu hawatulipishi kuona daktari huku kamili. Na katika kupata ushauri na saha.
Finya mambo hasi, inua yaliyo chanya.
Kwangu hiyo ni falsafa ya maisha.
That's the philosophy of life.
Ndivyo tunavyoendesha maisha.
Happy birthday to me. Imba, happy birthday to me. Happy birthday, dear Noella.
Heri ya siku ya kuzaliwa binti.
Mbona umevaa kama cowboy?
Yes.
Usherehekee miaka mingi zaidi maishani. Na kutakia maisha marefu.
Na kutakia njia zote zilizo mbele yako zifunguliwe na Roho Mtakatifu ili utimize anachotaka Mungu.
Amina. Kila mwaka mpya unakuja na matumaini ya mwanzo mpya. Lakini mwaka huu unaofuata huenda ukawa tofauti.
Ni wazi kuwa janga hili limeikumba Kenya. Kusafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine kumepigwa marufuku hadi mtakapojulishwa.
Nchini Kenya na kote ulimwenguni, janga la korona lilileta hali ya wasiwasi na taharuki. Ni changamoto kubwa haswa kwa wale walio na maradhi ya akili.
With COVID, I'm just
Kuwepo kwa COVID kumenifanya nisiwe na raha.
low.
Kwa hivyo mama
And my family are very supportive and I'm for that.
na familia yangu wananisaidia pakubwa na nawashukuru kwa hilo.
But sometimes I don't know whether they understand me.
Lakini wakati mwingine sijui kama wananielewa.
I don't know when I say that sometimes I'm low or I don't have energy.
Sijui ninaposema kuwa sina raha na sina nguvu.
I'm really, really, really praying that I will be off meds because of the side effects of the medication.
Ni ombi langu sana kuwa nitaacha matumizi ya dawa kwa sababu ya madhara ya dawa hizi.
Hujambo, ni Nick.
Oh, Nick, sema
Vipi Nick?
Niko salama. Hii nambari yangu nyingine.
uko na line bill.
Sijakuwa na hali nzuri.
Sijakuwa nikisikia poa, ndio maana nimenyamaza.
Ndio maana nimekuwa kimya.
How are you?
Hali yako vipi?
Najaribu pia kuwa sawa.
Uh-huh.
Mimi nilipata tena ugonjwa vibaya sana.
You had relapse.
Ulirejelewa na hali hii?
Hakuna aliyekuambia?
Sasa unajua uliniambia you wanted to see whether you can go and see the doctor.
Cha mwisho nakumbuka ni kuwa ulikuwa umesema unataka kumwona daktari.
Ulimanage kwenda kumwona?
Ulionana naye?
Nilionana naye, hata walinipa dawa.
Okay. But dawa sasa zimekusaidia ama?
Dawa zilikusaidia?
Samahani.
Dawa zimekusaidia?
Dawa zilikusaidia?
Ndiyo, zimenisaidia, lakini bado sijarudisha hisia yangu. Sifahamu ni kwa nini sijapona 100%, lakini ni sawa. Kila la heri.
Aya, poa. Okay.
Kwa kweli watu wanateseka sana.
I've come 1 month early.
Nimekuja mwezi mmoja kabla.
Dawa inanilemea kidogo.
Hizi dawa zimenipa madhara sana.
Nieleze kivipi?
I really struggle mchana.
Ninapata wakati mgumu mchana.
Kulala?
Kuke, nalala zaidi.
Ndiyo, nalala sana.
Hupati usingizi?
To stay awake. Even waking up is a struggle.
Hata kuamka ni tatizo.
Unapoangalia dozi yenyewe siyo kubwa sana.
Yeah. Mm-hmm.
Nikikwambia uache dawa, utakuwa unalazwa mara kwa mara. Kwangu ni vyema utumie dawa.
Okay. Yeah. Oh.
Kuwe na siku njema.
Haya.
Muoge mkono.
Osha mikono usije ukapata korona.
Sawa.
Sawa, asante na nakutakia siku njema. Karibu.
Nilipokuwa najizatiti kuzoea dawa, nilipata taarifa ambazo sikuwa nazitarajia kuhusu Nick.
Nilikuwa naomba kama unaweza kuja hapa.
Wapi Kisumu?
Uko mbali huko?
Ndiyo, hapa. Nick amepotea. Tunashuku ametekwa nyara na baba yake.
Shikamoo.
Karibu mjukuu wangu. Uko vipi leo?
Salama. Nilikuwa na wasiwasi juu ya Nick. Hatukuweza kumpata kupitia simu yake. Kisha tukasikia amefungiwa na kundi moja la kidini. Baba yake alimchukua huko baada ya kufanya tukio. Aliamini kuwa watamponya. Tulisubiri waturuhusu kumuona. Tulisali na kutarajia kuwa alikuwa sawa.
Pesa conducts a seemingly staged demonstration.
Wiki kadhaa baadaye, tuliona taarifa zikiashiria mahali ambapo Nick alikuwa amefungiwa na kuonyesha kile walichokuwa wanakiita matibabu.
He is going into a trance. His mind is resting. I'm the one who produces his spiritual power. It's the power that is doing this.
Niliandamana na nyanya na dada yake kwenda kumuona, nikiwa na wasiwasi kuhusu hali yake. Nick, unaonekana ukiwa sawa na kuonekana vizuri.
Lakini minyororo inaniudhi. Hali yako vipi sasa? Siku nyingi hatujaonana.
Ni matumaini yangu kuwa hamjaniletea korona.
Tumekuwa tukikuombea.
Asante sana.
Zungumza na nyanya yako, amekupesa sana, ndiyo sababu ya kuja kukuona.
Wewe kuja Kisumu tena itakuchukua muda mrefu. Najua tutapata muda wa kuwa na yeye.
Zungumza naye.
Hey,
Tumekuletea sharubati, chipsi na kuku.
Nimekikosa chakula hiki sana.
Nilifurahi kumwona akiwa mwenye afya, kumwona akitabasamu. Lakini alikuwa anafungwa siku nzima na kila siku. Atakuwa katika hali hii hadi watakapokemea shetani ambaye ni maradhi yake ya akili. Kwa nini wafanye hivi? Kwa jina la nani? Mungu? Huu ni ukweli wa jinsi afya ya kiakili inashughulikiwa nchini mwangu. Kwa nini Mungu aruhusu haya? Kumwona Nick kumenifanya nifikirie kuhusu afya yangu mwenyewe.
Kitu mimi najua
Nakabiliana na kitu ambacho nilikifahamu nilipokuwa nakuwa.
Najua chizi ni msee mwenye
Nilifahamu kuwa wazimu ni mtu ambaye
drugs, ajitaki
ametumia dawa za kulevya na kuamua kujisahau maishani.
Na ameamua kuithrow away. Lakini
Sasa mimi ni huyo mwenda wazimu ambaye watu humzungumzia.
ndio huyo chizi Na mimi ni
Sina ugonjwa huu kwa sababu ya dawa za kulevya.
Niko na mental illness, lakini si juu ya drugs.
Ninayo maradhi ya akili.
Si vile
Na huu si uchawi.
Juu ase ni Lakini si kila mtu
Ni ugonjwa. Lakini si kila mtu anaelewa au kuamini kuwa ni ugonjwa.
Ana believe.
Nilipatwa na tukio lingine. Ni lazima nichangamke licha ya yanayoendelea.
Tumegundua kuwa mama yangu anaumwa. Amepimwa na kupatikana na saratani ya utumbo iliyo katika hatua ya 4. Ninafikiria kuwa huu si wakati wa kuwa na wasiwasi juu yangu.
Vipi? Karibu nyumbani.
Mungu ni mwema.
Lazima niwepo kwa ajili yake, kwa njia yoyote ile niwezayo. Kwa njia hiyo hiyo amekuwepo kwa ajili yangu.
Kwa hivyo hii
Lazima utilie hili maanani.
'Cause zingine I think are meant to make you rest.
Dawa zingine ni za kukufanya upumzike.
Na hii
Mama,
Unaendeleaje?
niko sawa. Unahisi vipi leo?
Nafuu kidogo. Nafuu kidogo.
Hata unatembea, hizo ni habari njema.
Nafurahi kuwa umekuja.
Kama mama alikufanyia jambo lolote maishani mwako, tafadhali simama. Mama hakumpendelea yeyote. Haikujalisha huyo alikuwa nani. Haikujalisha alikufahamu kiasi gani au kidogo kiasi gani. Aliwapa watu wengi fursa, na kwa njia hii tulijifunza namna ya kuwasaidia wengine pia sisi.
I want to inform you that Noella was admitted in hospital last evening, but she's doing well.
Nilitaka kukujulisha kuwa Noella alilazwa hospitalini jana jioni, lakini anaendelea vizuri, na nitakuwa narudi huko baadaye leo kuona anavyoendelea, lakini nilitaka kukufahamisha kuwa yuko kule, hivyo usiwe na wasiwasi.
And I will be getting back to them later today to find out how she's done. But I just wanted to inform you that at least she's well, so that you don't worry. She doesn't get in touch with you.
Hawezi kuwasiliana nawe.
Yeah.
I'm Noella, the girl with the eyes.
Mimi Noella, binti mwenye macho.
I'm just here being vain, looking at myself.
Niko hapa nikijichunga.
Yeah, so life has just been kicking my ass real, real bad.
Maisha yamekuwa yakiniendea vibaya. Vibaya sana.
Wow, my dearest mother the Lord.
Mama yangu mpenzi aliaga dunia.
Wow, it's 1 month and a few days later, and it's hard.
Mwezi mmoja na siku kadhaa zimepita.
It really is hard.
Ni ngumu.
The last few days, I've been dreaming a lot about her.
Kwa siku kadhaa nimekuwa nikimuota.
I can't spend a day without thinking about her.
Siwezi kumaliza siku bila kumkumbuka.
I'm grateful that I got to spend a lot of time with her, especially after her retirement and working on the film.
Ninashukuru Mungu kwa kupata kuwa naye kwa muda mrefu, Haswa baada ya kustaafu kwake na kuiandaa filamu hii.
She was part of a story, and I'm trying to slowly get back to
Alikuwa sehemu ya hadithi hii. Na sasa najaribu kurejea kufanya kazi na shughuli zingine.
work and stuff. Yeah, so today
Kwa hiyo, huu ndio mwonekano wangu wa leo.
I got this look.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Noella. Happy birthday to you.
Kama sehemu ya uvumilivu, inabidi uwe mkakamavu, haswa unapokuwa na maradhi yasiyoonekana.
Wacha nikupe kipande kingine cha keki.
Chukua kipande, ni siku yako ya kuzaliwa.
Lazima nikubali kuwa kuweza kuishi na maradhi yangu haya kunaweza kuwa safari ya maisha yangu yote. Lakini si mimi tu. Kuna mtu mwingine ambaye nataka kukutana naye.
Siku nyingi sana.
Unaendeleaje?
Niko salama. Na wewe?
I've missed you so, so much.
Nimekupeza sana.
Nick alikuwa na kundi lile la kidini kwa mwaka mmoja unusu. Sote tulikuwa na wasiwasi, hatukujua ulipokuwa. Tulijaribu hata kukupigia simu.
My sister, my mom, they lost hope of where I was.
Dada yangu Veronica, nyanya yangu, wote walishakata tamaa.
And in fact, I just think and sense that perhaps they even thought that I was actually dead.
Na kweli nadhani walifikiri hata pengine nilikuwa nimekufa.
Yes.
Hivyo haujakuwepo kwa muda sasa, na hatukufahamu tutakupata vipi. Mwishowe akiwa amepata uhuru kutoka kwenye mnyororo, Nick anaweza kuiangalia maisha yake ya baadaye. Umepitia maisha magumu sana, lakini upo hapa sasa.
Gone through such a hard time, but here you are.
Bila shaka.
Here you are.
Upo hapa sasa.
Ndiyo sababu yetu kusema tuwape watu matumaini.
And that is why we say, let us give hope to people. Let us normalize conversing on mental health matters.
Tufanye mjadala kuhusu afya ya kiakili kwa jambo la kawaida.
Let us not remain in silence.
Tusinyamaze.
Let us talk. Just try to ignite that conversation on mental health.
Tuzungumze. Jaribu tu kuchochea mazungumzo kuhusu afya ya akili.
Uhalisia wa tatizo la afya ya akili si jambo la kawaida. Wengi wetu tunaendelea kuteseka tukiwa kimya. Hadi pale dhuluma zitakapokoma, tuondoke kwenye minyororo na haki zetu zizingatiwe, lazima tuendelee kupambana.